Ile kufanya ibada baadaye watarajia utaingia peponi. Utaingia peponi, utafanya nini mpaka uingie peponi? Antaswali bado, nitafunga bado, nitatoa zaka bado. Umepanga plani gani ya kuweza kukufanyisha zile ibada uzifanye ndio uingie peponi? Kuna khitwa, kuna plan. Na plani ukifeli kuipanga, umepanga kufeli. Ukipanga plani ambayo haimo, umekuwa humo. Sasa hiyo pepo utakayokuingia haiingiwi hivi hivi, ni mpaka upange plani ya kwenda peponi. Na plani inapitia zile ibada, na zile ibada zinapitia wakati. Hata usiku kuswali tahajjud, qiyam layl, kuna time. Unaambiwa kwamba ni thuluthi layli al-akhir, thuluthi ya mwisho katika usiku. Kama usiku una masaa 12, ondosha masaa 4 ya kwanza, ondosha masaa 4 ya pili. Katika masaa 4 yaliyobakia mwisho ndio wakati wa kusimama kuswali tahajjud. Haiendi tu hivi hivi, yenda kwa time.